Eli nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, ninaomba nifikishwe, ewe Bwana unipa. John Simiyu, John Simiyu ama Simiyu, njoo usimame hapa. Naona ng'ombe imekuzingira, lakini kamba yenyewe imefunga miguu zako na unavutwa sana, na ninaomba hivyo, unavutwa sana na chini. Kamba, ng'ombe imesimama, lakini kamba yenyewe imekufunga, so inakuvuta na umesimama. Najaribu kukemea hiyo anga, baba anasema ambia ni John Simiyu ya kwamba unataka kuhrizanta. Shetani amekutega. Kuna mtu amesimama, ng'ombe ni mwanadamu, ameweka mtego mbele zako utakao kufunga na kukuvurutia chini. Katika jina la Yesu Kristo nakataa. Katika damu ya Yesu nakataa. Kemea. Kemea kwa jina la Yesu. Bishop, kemea hii anga.
Tunaikataa hizo anga baba yangu. Ondoa anga yote inakuja inataka kuleta mitego kwa watoto wako. Mitego zozote inataka kuleta vikwazo juu yao. Angalia, tunaikemea hizo anga wa Yesu wa Nazareti. Utusaidie kuondoa hizo anga baba yangu. Anga zote za wachawi Jehova. Anga zote za watu wabaya. Anga zote inataka kuleta vikwazo. Anga zote inataka kuharibu watoto wako. Angalia, tunaikemea sasa. Angalia, tunaikemea sasa. Tunairusha moto juu yao. Tunaiondoa hizo mitego. Ondoa baba yangu, ondoa. Ondoa Yesu wangu, ondoa. Ondoa mara ya kwanza. Ondoa mara ya pili. Ondoa mara ya tatu. Ondoa mara ya nne. Ondoa mara ya tano. Ondoa mara ya sita. Ondoa mara ya saba.
Mungu wa Israeli akupe kibali kuanzia leo na kuonekania njia zako za mwaka wa 2026 zifunguliwe. Kila mitego ambazo mwanadamu aliweka mbele yako ili ya kwamba atupe mshipa, kamba ikunase, ikuangushe, ikuvurutie chini, mwaka wa 2026 uvurutike chini. Baba anasema amekusaidia na tumekata hizo kamba. Kuanzia leo Mungu wa Israeli anatuma kwako ya kwamba ujicommit kwa ministry, maana anataka kukutumikia na Mungu atakutumikia. Ujiweke kwa ministry mwaka huu, Mungu wa Israeli anaenda kutumikia. Shetani na mbinu zake riswa. Yesu akutakase na akubariki. Alafu muombee Zimita ugonjwa wa tumbo. Roho Mungu anasema usipochunga utaenda operation this year. Kuna ugonjwa ambao uko ndani mwa tumbo, sielewi wewe mwenyewe ndio unaisikia. Baba anasema hivyo. Kuna kitu ambacho hujalala hata usiku ama ni jana. Baba anasema umeumwa na tumbo na unakosa kuelewa nini inaendelea. Je, ukweli ama tusubiri? Ukweli ama tusubiri?
Sijaona bado, but nguvu zinaishanga tu, zinafika mahali zinaishiwa na nguvu.
Nguvu zinafanya nini?
Zinaisha tu.
Alafu inashika upande huu na upande huu na mgongo. Swali tu ni rahisi, kweli ama tusubiri? Unajua tukisubiri ni vizuri, si niko tu hapa?
Ni kweli.
Hauna amani, imekutesa jana ama kuamkia leo na jana. Baba Yesu ananishuhudia hivyo, operation unafaa kwenda upasuliwe. Na kwa sababu inashika iko ndani, so inashikia kwa mgongo. Hata wakati kuinama haraka inakusumbua, maana unashinda, si mgongo, ni kitu iliyo ndani ya katikati ya tumbo, ina affect mpaka mgongo. So ukienda, hata ukienda kesho unikujie na barua, ende ufanye scanning. Daktari anakuambia kuna kitu lazima itolewe kwa tumbo lako. Nakwambia hivi. Nakwambia shetani mbinu zake riswa. Ni kwa sababu gani? Roho Mungu anakuonya mara ya kwanza, Baba Yesu anakutafuta kwa laini ya imani mara ya pili. Baba Yesu, ukimwacha Yesu amekuacha. Hayo ndio mapigo yameanza mbele yako. Wahiti, Wayebusi, wa Kanani na wote mataifa masaba yaliyo maovu mbele zake inaenda kusimama. Simama hapa kuombea. Kuna mengi ambayo sitaki kuongea maana tunaingia mwaka. Tumeanza mwaka kwa imani ya Yesu Kristo. Jitakase na waambie Mungu akusaidia kwa sababu si vizuri. Nitakusomea maandiko. Mtakase Bishop.
Nitakusomea, ngoja niandike kitabu cha Isaya.
Asante baba yangu. Tuamini tuombe. Baba yangu Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia ni mtoto wako Baba wa Isaka, naweka kwa mikono zako siku ya leo. Angalia mateso yale yanataka kuinuka baba yangu. Angalia mitego za kila aina, mitego za kuleta mahangaiko, mitego za kuleta maugonjwa, mitego za kuleta vikwazo. Angalia nasimama mbele zao, angalia naituma inaiondoa. Ondoa hiyo mitego Jehova, tegua hizo mitego, tegua hizo mitego Jehova, tegua baba yangu, tegua, tegua mara ya kwanza, tegua mara ya pili, tegua mara ya tatu, tegua mara ya nne, tegua mara ya tano, tegua mara ya sita, tegua mara ya saba. Asante baba yangu, uponyaji ipatikane juu yake, uponyaji ipatikane siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Mungu akusaidie. Kitabu cha Isaya mlango wa 2 mstari wa 5 kinasema vizuri ya kwamba njoni enyi nyumba ya Yakobo, tutembee katika nuru ya Bwana, asema Mungu. Anarudi kusema katika mstari wa 4, atahukumu kati ya mataifa na ataamua migogoro ya mataifa mengi. Watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao kuwa miundu ya kukata matawi. Taifa halitatumia upanga dhidi ya taifa jingine, wala hawatajifunza vita tena. Hiyo ni maandiko ambayo baba anasema usijifundishe mambo ya vita na usilete magongano kuhusu taifa kwa taifa. Kama kuna mambo yote ambayo umenena kinyume kuhusu Wakristo ama kanisa, baba anasema taifa halitapigana vita juu ya taifa lingine, asema Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hayo ndiyo mwanzo, baba anasema, wa wewe mwenyewe kurudi nyuma. Jihadhari na watu kutembea nao kwa barabara, kuongea kinyume cha mtu ama kinyume cha ibada ama cha mtu yeyote. Ninakwambia hivi, jihadhari hata kuongea kuhusu uliyezaliwa naye. Jihadhari, kwa sababu ndiyo taifa la Mungu anasema Isaya mlango wa 2 mstari wa 4 hadi mstari wa 5, asema Roho Mtakatifu. Baba anakuita na ni mara ya mwisho kusema, kama hutasikia sauti ya Nabii Asheri na kama hutasikia sauti ya madhabahu, basi mimi nakuachilia mikononi mwa Bwana, maana sina la kusema na sina la kusema. Jehova akusaidie. Baba mtakase, kiri na kinywa chako, maana Ezekiel alikiri na kinywa chake na akapata kuona mabadiliko. Kiri na kinywa chako, Yesu akusaidie, maana hatari zimeanza kuonekana mbele zako. Na ninakwambia nikiwa hapa tu hapa kwa madhabahu, ninasema mbele za watu wote na mbele za mataifa, jitakase na Mungu akupe kibali. Ausamee, akusamee, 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 akusamee. Na kama mtu wa Mungu unanisikiliza mahali ulipo, na hili neno ambalo analia na kutubu na wewe umenyamaza, labda mlifika mahali mkaongea kinyume na uko pale, mapigo yataondoka, yatafuatana nawe. Mbeta uje madhabahuni ukaombe msamaha. Jehova analia, sauti ya Mungu inalia. Yesu anataka watakatifu. Akusamee, akusamee, akusamee. Yesu akusamee, Yesu akusamee. Jitakase, maana ni uchungu. Jitakase, kumwacha Yesu ni uchungu. Jitakase, kupata mapigo ni uchungu. Jitakase, kupata mateso ni uchungu. Ambia Yesu akusaidie tu. Ambia Yesu. Ambia Yesu. Ambia Yesu, ambia Yesu tu. Na kanisa limsaidie. Asamee. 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 Asamee.
Yesu nisamehe.
Asamee.
Yesu nisamehe.
Asamee.
Baba nisamehe.
Ausamehe.
Baba nisamehe.
Ausamehe.
Baba nisamehe.
Ambia Yesu asamehe. Mwana wa Adamu akusamehe, utaingia mwaka wa mateso. Shetani ambaye ameanza kuleta vikwazo katika maongezi na vinywa vya watu, upanga ushawekwa katika shina, shoka ishawekwa katika shina. Asamehe. Fungua roho yako na kusubiri, maana kutoa mtu kwa jela sio rahisi, na akitoka kwa jela familia hufurahi na watu maadui wanakasirika. Funguka, pona. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie neema za Yesu. Bishop, Mungu amsaidie.
O Baba yangu, Roho Mtakatifu, asante kwa msamaha ya siku ya leo. Angalia umenena Baba wa mbinguni, umetazama kilio chake Baba yangu. Angalia umetazama ukiwa mbinguni, umeleta huruma juu yake. Yesu wa Nazareti, naona wingu imefunguka kwa ajili yake. Yesu wa Nazareti, msamaha imeshuka kwa ajili yake. Na kushukuru kwa msamaha Baba wa Isaka. Nasema uilinde sasa Baba yangu. Ondoa sasa hizo mitego Baba yangu. Ondoa upanga mbele yake. Ondoa vikwazo mbele yake. Ondoa matatizo mbele yake. Akuwe na amani 2026. Yesu wa Nazareti, tenda. Tenda, wewe ni Mungu. Ufunike na damu yako. Usingire na malaika zako. Akuwe na kutumikia Jehova. Akumbuke nyumba hii kila wakati. Akuja kuabudu Baba yangu. Akesha akiomba. Akuja akiomba. Roho Mtakatifu tenda.
Kwa jina la Yesu.
Asante Baba yangu.
Asante Yesu.
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Margaret Jaenda ama nani, kuja kwa ajili ya hii picha. Unajua watu wanashindwa tu, kile tunafanya tunapanguza matope. Baada ya Waisraeli kuvuka walipanguza matope. Nimekuambia about magonjwa haya. Huyu ni mgonjwa na kidogo lungs ndani, lungs kidogo, hali si ile itakuja ina affect mpaka kudhoofika na kichwa ni ndani, lakini kidogo nini ilichoma yeye ndani ya. Nataka Mungu akampe amani kama utaamini na kusimama na kusema kweli ni ukweli. Baba anasema hivi, nakupa siri, endo mfanyie meza ya Bwana madhabahu matakatifu, umfanyie meza ya Bwana, apewe mkate, apewe divai, akimaliza atumie kwa siku kadhaa, na asikunywe bila kuweka katika uji, si pombe. Itaenda kumsaidia wakati ni mapema. Na kuna mengi ambayo yapo, lakini beta akapona. Na kama tunazidi kusimama nitakueleza mengi, lakini ningependa ufanye hivyo na Mungu ampe kibali. Kwanza Yesu amtakase, na kupotea kwake katika hali ya moyo wake si vizuri. Magonjwa yako juu yake si zaidi sana, magonjwa sio na tiba. Huyu tu najaribu kujua ni mfanyaje. Roho Mungu anisaidie. Piga magoti hapo kama unapenda imani ya ushindi. Na wewe Mungu wa Israeli anasema alikutumikia katika vipawa ukamkataa mama. Kwa nini ulikataa ibada? Maana nakuona katika altar. Ulikuwa unafanya nini kwa madhabahu?
Mahali niko ni Nakuanga nominator.
Sikupati, unajua sauti iko chini.
Nominator wa mtumishi wa Mungu.
Jamii, oh, umeweka mic mbali, kumbe ndio sababu eh? Ndio nashinda ya nakuona kwa madhabahu ni ukweli. Lakini baba nateta, kuna kiwango ilikuwa umfanyie Mungu zaidi, so umekaa tu nyuma. Imagine. Situmikie Mungu na moyo wote. Hata mimi uniweke kati ya hawa, si ndio? Lakini nataka uyapone. Haya tutaongea Mungu akijalia. Asante. Tuombe. Kweli nabii weru yenya kumuhalisara, nabii weru yenya kumsalira. Kweli nabii weru yenya kumuhalisara, nabii weru yenya kumsalira. Kristo bosi yenya kumuhalisara, Makristo bosi yenya kumsalira. Kristo bosi mwami benya kumuhalisa. Kweli wa Kristo bosi baba benya kumsalira. Bishop, niaminie kwa huyu ndugu, uponyaji tu peke yake. Shika hivi kwa mikono yako. Nataka uright consider. Na dada uinue mikono, tuamini unataka apone, lakini utafanya vile nimetenda na Mungu atamuondoa mahali pazito.
Asante baba yangu, tuamini tuombe. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu.
Ndio yes.
Angalia ni mtoto wako Baba wa mbinguni.
Ndio Baba.
Angalia ni mtoto wako anapita kwa mateso, kwa maugonjwa.
Ndio Yesu.
Angalia analia Baba wa Isaka siku ya leo.
Ndio Yesu.
Lakini nakuomba Baba yangu kwa unyenyekevu.
Ndio Baba.
Angalia nakusihi Baba wa mbinguni.
Ndio Yesu.
Naomba utume malaika zako aenda alete uponyaji.
Ndio Yesu.
Atembelee alete uponyaji siku ya leo.
Ndio Yesu.
Anga yote inakuja inaleta vikazo kwa juu yake.
Jesus.
Anga yote inakuja inaleta visirani.
Oh, Masia.
Maugonjwa zote za kila aina.
Ndio.
Angalia tunaikemea sasa.
Kwa jina la Yesu.
Angalia tunaikemea sasa.
Kwa damu ya Yesu.
Tunaiondoa hizo anga Jehova.
Jehova.
Ondoa baba yangu, ondoa.
Ondoa Yesu.
Mateso juu yake.
Ndio.
Mahangaiko juu yake.
Ndio.
Visirani juu yake.
Ndio Yesu.
Ondoa Jehova.
Baba.
Ondoa baba yangu.
Yesu.
Ondoa baba yangu.
Ndio Baba.
Asante Rabi.
Asante Yesu.
Asante kwa uponyaji.
Asante.
Asante kwa ushindi.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Chunga mali zako. Hivyo ndivyo nimesikia Mungu akisema. Unajua nikimaliza hii ibada sielewi kwa nini sikuwa nayo mpango. Roho Mungu ananishuhudia watu wamepanga hivi, natawaza watu miguu na maji kwa sababu wamevuka waone. Then Roho Mungu ananishuhudia maji yenyewe tutayamwaga kwa haya madhabahu, ili kama kuna mtu anaokotanga watu miguu hata kuokota, kwa maana miguu zako ziko kwa madhabahu. Tuko tayari? Tutatawaza macho watoto wetu wanaoenda kufanya kuingia shule, kwa maana tutayamwaga kwa haya madhabahu. Kuna mtu anaangalianga watoto akiwatupia vitu vibaya, kwa jina la Yesu Kristo, wakitupa vitatereza mpaka kwa madhabahu. Na anayeamini na shout amen. Miguu hazitawauma Waisraeli kwa umbali mliotoka. Baraka zenu zitakuwa zamana na Mungu atawatenda kitu. Ingawa itakuwa kazi ya kuchoka, lakini Yesu anitie nguvu. Nitatenda kwa maana umekuja nikutendee. Kwa jina la Yesu Kristo. Shetani mbinu zake riswa. Wacha nikusomee maandiko haya ya mwisho. Tutulie kwa viketi vyetu dakika chache. Yuda kufanywa upya. Kitabu cha Isaya 14. Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena na kuwakalisha katika nchi yao wenyewe. Wageni wataungana nao na kujiunga na nyumba ya Yakobo. Mataifa watachukua na kuwaleta mahali pao wenyewe, nao nyumba ya Israeli itamiliki mataifa kama watumishi na wajakazi katika nchi ya Bwana. Watafanywa Watekaji wao kuwa mateka, nao kutawala juu ya wale waliowaonea. Na Baba abariki maandiko. Yuda utafanywa upya tena. Imetokana kwa Christine Akolo ama Akalo. Nataka tutoe sadaka, tulete maji hapa mitungi kama tano, kama nne. Mniletee basin, mniletee anointing oil, mniletee kila vifaa vya madhabahu. Na kama hukuchukua maji, nilisema kwamba neema hii itaisha. Ya Roho Mungu amesema hivyo. Inatokana kwako, lazima umefunguliwa. Umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Narudia kusema umefunguliwa. Na kama uko tayari ufurahia kwa Yesu. Na kueleza kile Baba anasema nikwambie. Kwa hivyo kabla tuingie step yenye inafaa, nimesema vizuri, nataka tutende mambo matatu manne. Kama moyo wako nasikia ukisema watoto wanaotoka Kibera wakuje kwa madhabahu. Watoto wanaotoka Kibera wakuje kwa altar. Nataka kuwabariki. Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka, haleluya, nikuandame Bwana wangu, wengine kuepuka. Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka, mimi nikuandame tu, wengine kuepuka. Sina tamaa ya Kibera, mali ya ulimwengu, haleluya, mimi ni tajiri, ni mrithi wa Mungu. Tusonge huku, tusonge huku, mnajificha sana. Hatuimbi kwaya, simama tu hapa katikati. Moyo pokea wokovu, kila siku okoke, ushinde dhambi na ovu, subiri utumi kwa imani roho yumo, una pendo sambamba, haleluya, na kwa haya nashukuru, napata yote kweli, wajaponisumbuaje, nitakukimbilia. Mashaka, mashaka yote naya, je, nitayavumilia? Kweli roho yumo ndani ya una pendo sambamba, haleluya, na kwa haya nashukuru, napata yote kwako. Inueni mikono yenu kwa Bwana. Mungu awabariki jameni, asante. Baba wetu wa mbinguni, tazama ni mwaka umezama, ni watoto wa Kibera. Baba Israeli waliofika wabarikiwe, wala ambao wako njiani wabarikiwe. Tazama ninawakabidhi mbele zako, nikisema Simba wa Yuda utasimama pamoja nao. Tazama wewe ni Mungu zaidi ya haki, utawainua Bwana katika msingi wao, utawainua Bwana na kuwabariki. Waondolee visirani na mitego, waondolee kila laana. Wewe ni Mungu, wasaidie Bwana wasimame imara, vikwazo vya ulimwengu vipate kushindwa katika jina la haki la Yesu Kristo mwana wa Adamu. Nimeomba nikisema, piga Yesu makofi mazuri. Kwa muda pasa wetu hayuko, alisafiri kwa sababu ya kwao nyumbani. Baba ni mzee miaka 112, wameenda harusi yake. Amen. Na jinsi ambavyo ilivyo Jumamosi mna ushirika ambapo hatakuwa. Jehova tukuzwe. Mungu awabariki. Wapigie makofi jameni. Yesu awabariki. Yesu awabariki na Yesu awatende. Asante. Biblia inasema mstari wa 12, usiite vitina kila kitu ambacho watu hawa ukiita vitina. Usiogope kile wanachokiogopa wala usikihofu. Tukisema utoe, mtu mwingine anakuambia ni vitina, usiite kila kitu vitina. Ya kwamba tumezoea, ya kwamba ni kawaida, usiite kila kitu vitina. Isaya mlango wa 8 mstari wa 12.
Usiogope kile wanachokiogopa. Wanapokosa kutoa, we usiogope kutoa. Maana wala usihofu unapotoa. Bwana mwenye nguvu zote ndiye pekee yake akupasaye kumheshimu kuwa mtakatifu. Ndiye pekee yake utakayemwogopa, ndiye pekee yake utakaye mhofu. Na Mungu abariki maandiko. Sasa tumefika Januari pale nyumbani na hapa. Tunafaa kulipa channel. Hiyo ni karibu 700,000 kwa moyo safi. Wakati huu tumevuka. Wakati huu tumevuka. Mimi ni vizuri niulize tu swali. Ni nani moyo wako namwambia ninahurumia madhabahu ya Edeni na ninahurumia nabii. Kazi yenye nafanya ni nyingi, ni nyingi sana, ambayo haihitaji ya kwamba tuwe katika hali ya marudio ya kitu. Kumbuka tu mahali Mungu amekutoa. Nikasema leo hii tunajaribu tuone ya kwamba tutakamilisha deni la channel. Niliwaambia nitauliza tu channel, maana si haisaidii mimi, inasaidia wewe na mtoto wako na baba yako walio pale nyumbani. Kama unatazama hii channel ni vizuri, lakini nahitaji watu ambao wanaweza simama nami wakasema wacha tulipe channel. 700,000 si nyingi sana kwa anga, Mungu atatusaidia. Nikipata watu watano ama watu 10 wanaweza sema tunakusupport, itakuwa rahisi. Tukiwa watu 10, kila mtu akitoa chenye Mungu amempa, imagine tumemaliza. Najua chenye nasema. Maana mkono wa Bwana je ni daima umenizunguka daima, haleluya daima. Mkono wa Bwana daima milele daima umenizunguka. Unaona ile mtoto wanabeba, ndio unaona anafuatisha maono kwake. Unajua mtoto hayuko sawa. Haki hayuko sawa. Kwanza ukiangalia ndani mwa shingo huyu ako na green. Alafu ukiangalia, sisemi ukuje, tafadhali. Nilikuona tu ukiwa mbali. Mnapenda Mungu akishawaonesha ndio mnakimbia, badala ya kusimama mahali uliposikia wanasema nini. Asha kazi yao ni kuambia enda enda enda. Kama Mungu amekuona ukiwa na viatu, sasa utafanya maadili. Neno la Mungu, wacha tu watu wahubiriwe vile wamekuja. Kwa maana crusade tunahubirianga watu hata wengine walevi. So mtu hawezi ingia hapo mwambie wewe ni mlevi, toka nje, ati umevaa vibaya. Wacha akae vile alivyo. Mungu amemuita tu vile alivyo. Ataokoka vizuri. Mnapomsumbua anaona ni kama ametenda dhambi. Haya, hapana. Saidia mchungaji kuvua watu. Unatupa jarife baharini, vinavua kila takataka, Mungu mwenyewe atachagua. Jehova tukuzwe. Nasema hapa Edeni hatuna hiyo, tumechange tena. Wacha watu wakuje vile walivyo, wapone vile walivyo, wabarikiwe vile walivyo. Haleluya. Yeah. Vitu zingine ni Mungu atakuja tu lipisha mwenyewe. Zingine hata huwezi weza. Haleluya. Nani atanisaidia hapa? Najua rate akisikia hivyo anasikia vibaya sana. Nani atanisaidia hapa tulipe channel? Njoo tu kwa imani. Biblia imesema usiogope kwa ajili ya vitina za watu. Nataka kusaidia mbio za watu. 1 2 3 4. Hapo nyumbani uko tayari? Hapa kanisani uko tayari? Nalipa channel. Channel si ya prophet. Isaya, bado niko kwa Isaya 54 mstari wa 4. Usiogope wewe, hutaaibika. Usiogope aibu wewe, hutaaibishwa. Njoo usimame hapo. Mungu atawasaidia. Nilikuwa nataka tuombe kwa hilo, kwa sababu hiyo neema imeisha. Inapitia hapo ya kwamba niwaombee. Wengine wanaogopa kusimama. Ni vizuri unaogopa, lakini kuna till number. Kama Mungu amekusaidia, tuma kwa till number 253951. Niko tayari leo, aki walai, mpaka tumeingia. Siliwaambia furaha ya Yesu Kristo inawasaidia pale nyumbani.
Support kazi ya Mungu leo. Tumejitakasa, tunaenda kuosha maji. Na ukiwa pale nyumbani, chota maji, weka kwa beseni, chukua chumvi, weka pale, anointing oil weka pale. Nitakapokuwa naomba, weka ndani na utanawa katikati yake, utamwaga katika malango yako, na Mungu wa Israeli atasimama nawe. Na ukiwa hapa kanisani, mimi nitakutakasa ukinawa polepole. Ingawa Mungu wa Israeli atasimamaje, tutayamwaga kwa hiyo madhabahu, uende nyumbani. Miguu zako mahali popote utakanyaga pamebarikiwa. Miguu zako mahali popote unaenda kupakanyaga pamebarikiwa, maana umetoka kwa madhabahu na alama zako zimebaki kwa madhabahu kupitia macho. Kwa hivyo tutaanza na watoto, maana ni wadogo, na Mungu wa Israeli atatubariki. Tuma kwa zero, tuma kwa 25 7, 25 25 39 51 katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu, ewe mfalme mwana wa Adamu, ninakumbuka watoto wako walio pale nyumbani. Tazama Bwana wanajiandaa. Roho wa Bwana, tazama wazazi wanajiandaa na wanasimama na madhabahuni kwa sababu ya channel. Wamepiga hesabu na kudivide katika baraka ulizowapa. Nami ninakabidhi kila jina linaloingia kwa madhabahu kupitia simu za Baba Yesu, wabariki. Watakapoondoka mahali hapa wakienda nyumbani, wakute malaika umetangulia, vile malaika walitangulia mbele ya Abrahamu na Sara, wakaenda katika boma lao, wakaambia Sara na Abraham, kwa sababu ya toleo na tendo ulilotenda kwa Alsa, mmebarikiwa, mwakani mtapokea mimba na mtazaa mwana. Ninasema mwakani mtabarikiwa, miezi 9 Bwana atakuwa amewabariki. Kufikia Disemba utakuwa na mwana. Tuna matokeo mazuri kwa majina haya, tuna matokeo mazuri kwa haya majina. Yesu wabariki watoto hawa, Yesu wainue watoto hawa, Yesu watakase watoto hawa. Ngome za ibilisi, pepo mchafu, vita vyote vya anga vinavyoinuka masia, Yesu wa Nazareti, nami nakataa, havina mamlaka na uwezo ridima. Kila pepo lote ambalo linaweza watembelea kwa jina la Yesu Mwokozi wa ajabu, ninatakasa wanaosimama kwa ajili ya tile majina yao Baba ya hesabu, Roho wa Bwana ya hesabu, Roho ya Bwana ya hesabu, Roho ya Bwana ya hesabu, Roho wa Bwana ya hesabu, Roho wa Bwana ya hesabu, Roho wa Bwana ya hesabu, katika jina la Yesu. Ni nani kama we Jehova? Ni Yesu Kristo mwana wa Adamu. Ninabariki mikono zao, ninabariki macho yao, ninabariki hazina zao, ninabariki kutoa kwao, ninabariki sadaka zao, ninabariki ukarimu wao. Watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Rabi. Asante Baba yangu, kwa Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kusema. Mungu abariki kila mmoja ambaye jina lake linaweza kuwa limetajwa katika kitabu hiki cha madhabahu, kitabu cha neema, kitabu cha madhabahu, kitabu cha ukoo wake El Shaddai. Baba, utendaye muujiza tenda. Tazama Bwana wa majeshi, ninaomba kwa ajili ya fungu la 10, nikuombee ili neema za Bwana Yesu zikubariki. Nuhu alijenga safina, watu wakacheka, wakasema anajenga na mbao zilizokuwa zimeharibika, wakasema amejenga na mbao ambazo hazina shape. Lakini Nuhu akajenga na akaweka lami mahali ambapo hapakuwa pasafi. Wakati umefika ni kuombee, kwa sababu unganike na madhabahu. Nataka nikuombee na uende uchukue vifaa katika imani ya pamoja kutoka kwa karani, ya kwamba uungane na Waisraeli. Wagibeoni hawakutumia vifaa ili wasumbua kuingiana na Waisraeli, hadi Yoshua akawaambia, ni jambo gani mlifanya? Mbona hamkuingiana na Waisraeli? Ona vile ambavyo mmetekwa nyara. Hadi walipokubali wakaambia Yoshua, tuambie kile unafaa tutende ili tufanane na Waisraeli. Kuja haraka kwa madhabahu kwa jina la Yesu. Kuja haraka kwa madhabahu kwa damu ya Yesu. Ninakupa dakika ambayo Bwana angependa usimame ukutane na ufanane na wana Edeni, ufanane na watoto wa Edeni kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wengine walikuwa wamesafiri. Baba, wengine hawakuwa na uwezo.
Baba, wengine walishindwa cha kufanya, lakini Baba niruhusu usiku ya leo Bwana ifanane na usiku, siku ya leo ifanane na wakati. Wataenda kuyapokea maji, wataenda kupokea mafuta, watajiwekea mafuta vichwani vyao, kwa sababu ni ishara tosha, kwa sababu ni ishara tosha. Mwaka uwe mwaka wa mabadiliko, uwe mwaka wa kuinuliwa, uwe mwaka wa utakaso. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Baba waruhusu, Baba yangu. Asante Simba wa Yuda. Roho Mungu ananishuhudia, lazima mchukue mafuta niwaweke wakfu, na maji niwaweke wakfu. Mtumie maji alafu mjianoint na mafuta. Hivyo ndivyo nasikia Roho Mungu akisema. Usijali vile umevaa, ni mafuta. Hatuharakishe kwa jina la Yesu. Mbolela gosi ga Yesu gahandikwe mu moyo, amakhuwa amanuru gefuma engali. Mbolela gosi ga Yesu. Mchungaji akuja guide udada vile tunafanya na guide wengine, tuharakishe. Amakhuwa amanuru gefuma, hakuna kuguide huyo. Mbolera gosi ka Yesu gandikwe mu moyo, amakhuwa amanuru gefuma engali. Musizimi mwayabikwa yekhonya naturamu, khumsalaba yabambwa yekhonya naturaku. Ndoranga ubusangali ubulindi bwa Yesu, yangingira Yesu mwene, yangingira ububi. Ndoranga ubusangali ubulindi bwa Yesu, yangingira Yesu mwene, yangingira ububi. Ayajenda mushisi ona onyinya balwaye, umwene yeho. Chukua haraka haraka jameni. Ndoranga ubusanga umubulindi bwa Yesu. Tuharakishe haraka kwa jina la Yesu. Mungu akupe kibali. Ni mafuta tu ndio nataka na maji niwaunganishe kwa neema ya mkesha. Bado kungaliko na tumaini. Bado kungaliko na kutumaini pale nyumbani. Nimeomba lakini Yesu akaniambia lazima uwawekee wenyewe. Lazima uwawekee katika madhabahu ndio ifanye kazi. Sijui ni kwa nini. Nilidhani utaweza weka kujiwekea nyumbani, lakini leo hii tutajiwekea na watu wote watasimama na washout. Watu wote watasimama na kushangilia. Mushirindwa mwayasekwa yekhonya naturamu, siyaleka amakhuwa ya Yesu ye. Ndolanga ubusanga likweli ubulindi bwa Yesu, yangingira Yesu mwene, yangingira ububi. Ndoranga ubusangali ubulindi bwa Yesu, yangingira Yesu mwene, yangingira ububi. Uwezo wa Yesu unatosha jameni. Ni hawa peke yao tuombe. Ni hawa peke yao tuombe. Ni hawa peke yao. Saa ndio naenda na saa tu. Uwezo wa Yesu unatosha. Zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu.
Nasema uinuliwe Baba, uinuliwe kwa jina la. Nasema Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Nasema Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Nasema sina mwingine Baba, sina mwingine, sina mwingine kwa jina la Yesu. Nasema sina mwingine, haleluya. Jehova, sina mwingine kwa jina. Nasema amenilinda Baba, amenilinda, amenilinda kwa jina. Nasema nimeokoka, haleluya, nimeokoka, nimeokoka kwa jina. Nasema nimeokoka Yesu. Tusonga hapa katikati. Nasema tumeokoka, haleluya. Waombezi wote wakuja wawazingire na viongozi wote. Unasema sina mwingine Baba, sina mwingine, sina mwingine. Unasema sina mwingine Baba, sina mwingine. Nasema ubarikiwe sasa, ubarikiwe, ubarikiwe kwa jina. Unasema ubarikiwe Baba, ubarikiwe, ubarikiwe. Unasema sina mwingine Baba, sina mwingine. Nisaidia mafuta yangu. Nasema sina mwingine Baba. Kanisa lote tutasimama. Kofi kwa Yesu. Nasema sina mwingine Baba, sina mwingine, sina mwingine kwa jina. Unasema nimeokoka Yesu, nimeokoka, nimeokoka kwa jina. Nasema nimeokoka Baba.
Nimeokoka, nimeokoka kwa jina la Yesu.
Nasema unibariki leo, unibariki.
Unibariki kwa jina la Yesu.
Nasema unibariki Baba. Yesu unibariki.
Kwa jina la Yesu.
Nasema sina mwingine Baba. Yesu sina mwingine kwa jina.
La Yesu.
Kweli anaweza
Naweza Bwana,
Baba, anaweza.
naweza Bwana,
Haleluya, anaweza.
naweza Bwana,
Yesu anaweza, kweli anaweza.
naweza Bwana, naweza, naweza,
Oh Mungu wangu Baba, Yesu anaweza, anaweza Bwana.
naweza Bwana,
Nasema nawe
naweza, naweza Bwana,
kweli wa miujiza, anaweza, anaweza Bwana. Haleluya,
naweza, naweza Bwana,
Mungu wangu anaweza, anaweza Bwana, anaweza na.
naweza Bwana.
Asante. Mlichelewa na Baba akaniambia neema hii itaisha Sunday ijayo. Kama hukupata, sitaki watoto wa Edeni wa complain kesho. Ukitumia haya maji tuko pamoja nawe, hautaiona shaka. Na kwa sababu watu walikuwa tushatumia, mimi kwa sababu ninawaongoza nitatumika pamoja nanyi ili niwasindikishe kwa ajili ya baraka na milango zenu zifunguliwe. Kwa maana ulichelewa, lakini Baba amesema tunafunga mlango Sunday ijayo. Na wakati tutafunga, naye anasema atafungia nje. Kama ulichelewa uwe tayari, kwa sababu pia tutaitenda Jumapili ijayo. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za El Shaddai. Sema, Bwana Yesu, saa imefika ya kutenda tendo Waisraeli walilolitenda. Sitakuwa kama Mgibeoni, bali utanisaidia. Mwaka huu Masia, Napokea ya maji, maji ambayo ni ya Yesu uliyosema utampatia mwanamke, oh, Msamaria. Lakini siku ya leo ninapokea maji ambayo Yesu ulitaja yanisaidie mwaka wa 2026. Ninakula kiapo cha maji kulingana na maandiko na vile ulivyosema katika kitabu cha Ezekieli. Ninapoyakunywa Baba, yanisaidie katika mwili wangu. Ewe Yesu nisaidie. Tukunywe maji tukwa zinta na kanisa linaimba sifa za Yesu. Tuko tayari? Kwa jina la Yesu Kristo utafungua mafuta yako na takuyaweke juu yako vile ambavyo umeona nimeweka kwa jina la Yesu Kristo. Maana jinsi ambavyo ilivyo imependeza Jehova na ikakubalika kwa damu ya Yesu Kristo. Kupitia mafuta haya tunakataa ndoto za shetani, tunakataa ndoto za Lucifer, tunakataa ndoto za Ibilisi, tunakataa ndoto za yule mwovu shetani, tunakataa ndoto za watesi. Kupitia mafuta tunatangaza kufunguliwa. Tunatabiria mwaka huu, tunatabiria mwaka wa ufanisi. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninapokea alama, ninapokea alama, alama ya mafuta. Kanisa kwa jumla tuwasaidie tafadhali, nataka tuwasaidie wote, wacha kuangalia kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, tunapokea mafuta. Tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Jehova. Tunapokea alama katika vichwa vyetu. Kuanzia leo tunahitaji baraka. Ewe Yesu nisaidie, jimwagie yote mafuta katika kichwa chako, na baraka za Bwana ziambatane nanyi katika jina la Yesu. Pokeni neema ya mafuta, pokeni kubarikiwa, pokeni kufunguliwa, pokeni kuendelea. Jehova anasema Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta, amenitia alama. Baba nibarikiwe kuanzia leo. Alama hii isiondoke, alama hii isiondoke mwaka huu. Jehova bariki watoto wako, bariki wote, wainue wote, wakomboe wote, wapa alama kwa jina la Yesu. Pokeni mafuta, pokeni mafuta ya alama kubwa ya mwaka mpya, mwaka wa mafanikio. Pokea, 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 pokea. Ay, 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 ay. Pokea, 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 pokea kwa alama ya ushindi, alama ya neema, alama ya uponyaji, alama ya ushindi, alama ya neema. Pokea yote. Shout! Jehova, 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 pokea hiyo neema mlichelewa. Pokea hiyo neema, pokea neema kubwa, pokea neema kubwa, pokea neema kubwa, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea. Sharibositaya, funguliwa, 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 funguliwa leo, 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 funguliwa, funguliwa, funguliwa. Hapo nyumbani, funguliweni, funguliwa, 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 funguliwa.
Arudi, twamngoja arudi, twamngoja arudi. Bwana Yesu yuko juu, twamngoja arudi, twende sote nyumbani. Haleluya, twende. Haleluya, twende sote. Juu nyumba ya Bwana yenye furaha. Oh, tutaona mitume. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, tutaona mitume juu nyumba ya Bwana yenye furaha, furaha. Haleluya, twende sote juu nyumba ya Bwana. Walio wagonjwa wanaenda kupona, wawe tayari, watoto wetu wanaenda kuingia shule. Twende sote juu nyumba ya Bwana yenye furaha. Haleluya, twende sasa. Oh, Jehova Adonai El Shaddai. Baba, twende sote yenye furaha. Oh, nimeona mitume. Oh, Yesu. Haleluya. Oh, nimeona mitume juu nyumba ya Bwana yenye furaha. Haleluya, twende sote juu. Twende sote nyumbani mwa Yesu. Nyumba mwa Bwana tuna makao mengi. Twende sote juu nyumba ya Bwana yenye furaha. Bwana Yesu yuko juu. Bwana Yesu tutamngoja. Aliye na kitambaa jipanguse kwa imani yako, tuache alama ya mafuta. Tuache alama ya mafuta. Tuache alama ya mafuta. Maana tutamwambia nini tukimwona? Tutamwambia nini tukimwona? Tutainama, tutasujudu, Mungu ni mmoja. Ashera yo, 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 yo.
Ashera o Dagoni yo, Baali miungu ya kigeni.
Oh,
wameanguka, wamevunjika,
Mungu ni Ashera o.
mmoja tu. Ashera o Dagoni yo, Baali
oh, miungu ya kigeni. Wameanguka, wamevunjika, Mungu ni Ashera o.
mmoja tu. Ashera o Dagoni yo,
oh, miungu ya kigeni.
Baali
Oh,
wameanguka, wamevunjika, Mungu mmoja tu.
Baba, Ashera o, Ashera o, Dagoni yo, Baali miungu ya kigeni. Wameanguka, wamevunjika, Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tutainama, tutasujudu, Mungu ni mmoja. Ashera o, watoto wapange laini vizuri. Haleluya. Oh, Baba,
wameanguka, wamevunjika,
Asante. Hiyo ni ibada kivyake. Hiyo ni ibada kivyake. Yesu akubariki. Nimekuunganisha na Waisraeli. Wewe si Mgibeoni tena. Ungana na Waisraeli na Mungu awabariki. Piga Yesu makofi mazuri. Jipanguze vizuri, hiyo ni mabaraka zako za mwaka wa 2026. Panguza vizuri, hizo ni baraka zako, ni mafuta ambayo Yesu amekupa. Laini. Nataka kuingilia kipindi cha watoto, alafu nikuje kipindi cha watu wazima. Tumeteseka miguu zetu, watoto wetu wakienda shule hawaoni. Ninataka kuwatendea neno la yule kipofu aliyeoshwa na Yesu. Yesu alimpaka matope, akaweka mate, akatengeneza jivu, akatengeneza matope, akampaka, na alipomnawisha na akapona. Nataka kutumia matope. Matope yangu ni anointing oil. Nataka kuiweka ndani mwake na Baba wa Israeli akaichanganya na ipate kufungua hao watoto. Wanapoenda kusoma wapate kupita. Na watoto nataka kuwaombea. Na mzazi akiwa hapa, mwambie akupe sadaka ya maji ya kitupilio, utaona baraka za Yesu. Mimi nitaombea wale wako na sadaka na wale hawana, lakini kama moyo wako utapendeza, mama aseme hapana, prophet hataguza mtoto wangu bila, nasema ukatende tu kulingana na maandiko na Mungu atakubariki. Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka, nikuandame Bwana wangu, wengine kuepuka. Sina tamaa ya mali ya ulimwengu, haleluya. Mimi ni ubalimba nubuyanzi, mwikuru mwikuru bosibararora mbukumi bulinjira omianda chirava mirai jabarombera hisabu vindu virai virabayo bulinjira kweli nabararora Mwami Yesu nobubereri buratura barasangala mubuindire bulinjira kweli mianda chirava mirai jabarombera hisabu vindu virai virabayo bulinjira balolola Mwami Yesu bose nabubereri buratura barasangala mubuindire bulinjira. Baba, baba yangu ishie, nasimama na mafuta nikikudai, nikisema nataka kutawaza watoto vile umenituma. Mwana wa Adamu, tuna watu wanaosimama na kutupia watoto vitu vibaya. Tuna watu wanaotesa watoto wa watu. Wengine wanatuma watoto na vitabu, ndani mwao wameweka madawa. Watoto hawa watashinda, watoto watashinda, watoto watapita mitihani, watoto watasoma kwa bidii. Ninatawala ya mafuta, nikiachilia kwa ya maji, nikisema Baba tenda, mara ya kwanza tenda, mara ya pili tenda, mara ya tatu tenda. Shangilie Jehova. Ikiwa maji haya yatabaki na mtoto wako ako shuleni, nitakupea mtoto wako hakikishe amenawa uso, sio kukunywa bali kunawa. Watoto wetu ambao nimeombea wamepita mitihani, watoto wamepita, na watoto hawa watapita. Ninaomba Yesu anisaidie, Yesu anisaidie. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ukiwa pale unaweza piga simu wa kuchotea, wa kufungia, wa kutumanishia na wisha watoto wako uso peke yake. Watoto wako wapite mitihani, watoto wako wakuwe werevu, watoto wako wakaone mbele. Anayeumwa na kichwa unamtawiza kuanzia hapa. Mtoto wako akisumbuliwa na kichwa unamtawiza kuanzia hapa, inatiririka, unapanguza. Akiumwa na kichwa tena utaniuliza. Uniruhusu nimwombee kwa jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu mwenye baraka zote, Ninasema Adonai El Shaddai, Baba, ninataka kuwapatiza katika nyuso zao. Yesu ulimwambia yule asiyekuwa anaona vizuri, enda ukanawe na upate kuona. Leo hii ninanawisha watoto hawa Baba, wapate kuona, Baba, wapate kuona wanapoenda shule, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu, nisaidie. Na kanisa lishout amen.
Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya
kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Oh, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Wakiniita nitaitika, nikiitwa nitaitika, Walisifu
Walisifu jina lako.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Sema Baba,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono,
nyosha mkono wako,
watu wauone,
watu wauone,
walisifu.
walisifu jina lako.
Sema Baba,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono,
nyosha mkono wako,
watu wauone,
watu wauone, walisifu jina lako.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Imba Baba,
Baba wa mbinguni,
sema Baba,
nyosha mkono wako,
watu wauone,
watu wauone,
walisifu jina lako. Imba Baba,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono,
nyosha mkono wako,
watu wauone,
watu wauone,
walisifu jina lako. Imba Baba,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono,
nyosha mkono wako,
oh, oh, watu
wauone,
walisifu.
walisifu jina lako.
Wewe ni Mungu wa majeshi, pilipili kushinda roho. Mungu wa majeshi, pilipili kushinda roho. Wewe ni Mungu wa majeshi, pilipili kushinda roho. Mungu wa majeshi,
Pilipili kushindalo,
wewe ni Mungu wa majeshi,
pilipili kushindalo,
Mungu wa majeshi,
pilipili kushindalo,
wewe ni baba wa mabwana.
pilipili kushindalo,
Oh, Mungu wa majeshi,
pilipili kushindalo,
wewe ni Mungu wa majeshi, pilipili kushinda roho. Mungu wa majeshi,
pilipili kushindalo,
wewe ni Mungu wa majeshi,
pilipili kushindalo,
Mungu wa majeshi,
pilipili kushindalo.
Mbeu ya Ngai ni kisanongi, mbeu ya Ngai ni kagwa, mbeu ya Ngai ni kisanongi, mbeu ya Ngai ni kagwa, mbeu, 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 mbeu ya Ngai ni kisanongi, Ating'i malo owinjore. Ating'i malo.
Owinjore, atingi malo, owinjore, atingi malo.
Owinjore. Ating'i malo owinjore. Ating'o malo.
Owinjore, atingi malo, owinjore, atingi malo.
Owinjore. Owinjore. Ating'i malo owinjore. Ating'i malo.
Owinjore, atingi malo, owinjore, atingi malo.
Owinjore. Ating'i malo owinjore. Ating'i malo.
Owinjore, atingi malo, owinjore, atingi malo.
Hey! Asimba nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Asimba nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Wawa simba nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Asimba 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 nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Wawa simba nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Asimba nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Asimba nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Asimba nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Yeye simba nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Asimba nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Asimba nyaka midwo.
Simba nyaka midu,
Asimba nyaka midwo.
Simba nyaka midu.
Owinjore. Ating'i malo owinjore. Ating'i malo.
Owinjore, atingi malo, owinjore, atingi malo, owinjore, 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 atingi malo, owinjore,
Ah. Owinjore. Ating'i malo owinjore. Ating'i malo.
Asante.
atingi malo.
Ibada ya watoto nimemaliza, na sasa hapo ni imani yako. Muda mwingi tumeteseka na miguu zetu, muda mwingi tumeumia, hatujawahi kuwa na tumaini ya kwamba tutakuja kuwa vile tulivyo au kuinuliwa. Naomba Mungu anisaidie. Ninapenda kuomba pamoja nawe. Tutachukua kiketi tuweke hapa na beseni ndogo hapa na watu wa kunibadilishia. Tutakuwa na upande huu na upande huu, kiti huku beseni, kiti huku beseni, na beseni mbili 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 kwa haraka. Na nachukua nafasi ya kusema, Baba, watu wako wameteseka. Baada ya Waisraeli kuvuka bahari la Shamu, Musa aliwaweka karibu na bahari, akawatakasa, akasema, mtasafiri salama, ingawa miguu zenu zitachoka, lakini mjitie nguvu. Baba, nimesimama kwa madhabahu vile umeninenea. Nisaidie Bwana, ninapenda kuwatawaza. Baba yangu, ninawatawaza. Baba yangu, waoponywe kwa jina la Yesu. Magonjwa kutokea chini ambao nimetembelea watu wengi wakawa wamepooza. Baba, linda watoto wa Edeni, hawatapoza magonjwa ya ndani mwa miili zao. Baba, mahali popote watakanyaga, mwana wa Adamu utakuwa umewapa. Nisaidie kwa alama ya kutawaza miguu, nisaidie kwa alama ya kutawaza miguu. Magonjwa ya miguu, magonjwa ya miguu, nasema yatasimama. Nimesimama kama nabii, ninatabiri kama nabii, ninasema kama nabii. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Bwana, asante Yesu. Alama hii iwe ya ushindi. Yesu yatanga rugendo rwosi rukuzya mukanani, rwali rugendo rudinyu nibarangaliranga Musa. Haleluya, muze wangu mukanani mukibara chobomenyo. Haleluya, chakwaragwa na Nyasaye kweli obumenyo bwemiga. Nisaidie anointing oil.
Bali nende linyangana kwa bana b'Isiraeli mwami bali ni mioyo mitinyu musi wangu mukanani mukibara cy'obumenyo cyakoragwa na Nyasaye obumenyo bw'emika musi wangu mukanani mukibara cy'obumenyo mwami cyakorangwa na Nyasaye Baba obumenyo bw'emika. Inzira y'umusaraba, haleluya. Inzira y'umusaraba, haleluya. Inzira y'umusaraba, haleluya. Zizanga mwikuru. Baba niruhusu, niruhusu baba yangu, niruhusu mwana wa Adamu. Ukoma utaondoka, magonjwa ya mwili yataondoka, magonjwa ya kuuma yataondoka. Niruhusu baba yangu, niruhusu waone nguvu zako, waende wakae na amani, walale na amani, wakuinue Yesu. Nisaidie kwa ajili ya safari ya kazi hii. Asante Mfalme, kwa Yesu nimeomba nikisema amen. Na mwenye ana toleo la imani anaona kwamba ni vizuri kutoa, hata ukiwa pale nyumbani tenda vile nafanya na Mungu atakubariki. Usiende nalo kwa sababu hii kazi inahitaji moyo na Mungu atawabariki. Kwa hivyo nitaenda haraka sana na walio hapa watanisaidia na Mungu atawasaidia sana. Nataka unashika kwa mikono yako miguu zako mara moja unapanguza mwenyewe, yani unaziosha mwenyewe na Mungu atakubariki. Kwa mbali sana. Nurangwa, bana nurangwa, eli nurangwa, mama manurangwa, lema nurangwa, mama manurangwa, eli manurangwa, musiri nurangwa, mama manurangwa, shosho nurangwa, oma nurangwa, mama manurangwa. Mama manurangwa, upone mama Musiri, natamani sana uwe mmoja kati ya ushuhuda. Baba manurangwa, mama manurangwa, kweli mama nurangwa, baba manurangwa. Baba wa neema ameniokoa, Baba wa neema ameniokoa, Baba wa neema ameniokoa, wa neema, wa neema, wa neema, wa neema. Ukiangalia pale nyuma kwa pila kuna namba ya simu iko pale. Ukituma msaada wako wa kuwekewa, unaenda kwa ofisi wanakuwekea nyimbo za Nabii Asheri, zinaenda masaa mawili. Wewe unasikiliza kwa nyumba yako, kanisani, ama hata kwa nyumba ama kwa gari lako. Baba wa neema ameniokoa, Baba wa neema amenijalia, wa neema, wa neema, oh, wa neema, wa neema. Enda kwa ofisi kwa Philip, kwa studio wakuwekee nyimbo kwa simu yako. Enda tu saa hii. Oh, wa neema, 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 wa neema.
Khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga lero, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga lero, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga lero, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga mama, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga lero, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga mama, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga lero, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga wa baba, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga wa baba, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga mama, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga mama, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga barare, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga barochi, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga barochi, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga barochi, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga sasa, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga barochi, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga barochi, khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga Edeni, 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 khwitsanga, khwitsanga mularora. Khwitsanga babira, khwitsanga, khwitsanga.